Mimi kwa jina naitwa Bahati Musa Masudi, ni mkazi wa kata ya Kihonda, mtaa wa Kihonda B, lakini pia ni balozi. Mimi niko hapa kwa ajili ya kutoa maoni yangu kwa waandishi wa habari. Cha kwanza, nikiwa kama balozi, usiku kucha leo sijalala, kwa sababu huwezi kulala, wananchi wako wanakesha na maji. Hivyo tangu usiku tunahangaika na maji mpaka sasa hivi mmekuja ndugu waandishi wa habari, mmekuta adha ya maji hapa, mnaona hapa, tunaweza tukasema hapa ndio tuko salama, lakini tulikuwa tuelewe maisha yetu yanaendelea wapi. Chanzo kikubwa kama walivyosema wenzangu, chanzo kikubwa ni tuta la mwendokasi. Tangu imejengwa mwendokasi tumekuwa na adha kubwa sana ya mafuriko, hasa mvua zinapoanza kunyesha. Lakini mvua kunyesha ni kawaida inyeshe, lakini sasa sisi kama mabalozi sasa hivi ukienda kwa wananchi kumwambia lolote lile unaonekana kama vile mdoli, kwa sababu haya yote yamesababishwa na serikali kuu kutuweka hapa tulipo, mpaka tunaona aibu. Sasa unaenda kumwambia nini mwananchi? Mmeshakuja waandishi wa habari, kila mafuriko yakitokea waandishi wa habari wanakuja wanatuhoji, tunatoa malalamiko yetu, msaada hatuuoni. Ina maana jamani, serikali kuu haijui kwamba huku kuna binadamu ambao wanatakiwa wapewe msaada, na sisi ndio tunaohamasisha watu kupiga kura. Sasa kama wapiga kura wanaathirika, tunawaangalia tu, hatuna msaada wowote. Kesho namfuata nani, naambia bwana, tunaomba utupigie kura.
Kwa jina naitwa Zuhura Samueli, mkazi wa Kilimahewa. Tunasikitika sana kuingiliwa na maji ndani kwetu kuanzia juzi mpaka leo hii, hatuna makazi ya kukaa, vitu vyote vimeharibika. Kwa hiyo tunaomba jamani, mtusaidie serikali, mkiwa kama wananchi wenu, mtusaidie mfereji wa kupitisha maji ili yaende mtoni, maanake bila hivyo tutaathirika na vitu vyetu vimeathirika vingi sana. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba ushirikiano wenu.
Mimi kwa jina naitwa Habiba Selemani Mponda, ni balozi wa mtaa wa Kilimahewa. Sisi ni waathirika, wananchi wote wa hapa, nyumba 27 zote zimeingia maji na vitu vingi vimeharibika. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu miundombinu hii zitengenezwe ili waweke mfereji uingie maji mtoni. Kwa hiyo tunaomba serikali, wananchi, wadau wote waje watusaidie, waje waone tulivyoathirika huku, na mvua bado zinaendelea kunyesha, bado tutaathirika huku. Kwa hiyo tunaomba mashirika, serikali, watu binafsi wowote atakayejisikia atusaidie. Sababu hapa miundombinu ya hii barabara ndio iliyozuia ili tuta kupita maji, lakini zamani hapa ilikuwa maji yanaelekea mtoni, kulikuwa na mfereji ambayo unapita unaelekeza maji mtoni, lakini sasa hivi limezuiliwa na hili tuta. Kwa hiyo maji yanazagaa kwa wananchi.